Sasa hivi niseme kitu kimoja, unajua mzee wangu Magori amenishtua kidogo. Unajua namna ambavyo amekwenda kuliweka hili sakata la Damaro na namna ambavyo ameliweka na kuzungumza, sikutegemea kwanza kwa mtu kama Magori na kaliba yake na namna ambavyo nilikuwa na mpasive, namna ambavyo aliongea. Kwanza ninapata changamoto kwa sababu kiuhalisia uraia haombewi mtu, yaani ni mtu mwenyewe akiwa na utashi wake mwenyewe anakwenda kuomba. Kwa hiyo kama wao walipeleka barua ya kuwaombea watu ki kawaida sio sawa, hilo la kwanza. Lakini pia TFF hawatoi uraia kwa mtu, ni serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kupitia uhamiaji. Wao ndo wanafuata taratibu zote kwa sababu wanajua sheria, kanuni na taratibu. Then baada ya hapo kama mtu amekidhi vigezo anakuwa raia wa nchi husika. Kwa kama wao walituma barua CAF na TFF walipeleka barua sehemu ambayo sio sahihi, sababu kama ni barua ingetakiwa ipelekwe Wizara ya Mambo ya Ndani katika ofisi ya uhamiaji. Sawa sawa. Kwa kama walipeleka CAF na TFF, ina maana TFF hawana cha kuwajibu, hawana maelezo ya kuwapa. Lakini pia uraia mtu haombewi, anaomba mwenyewe. Kwa kidogo hapo nilipata mgagaziko, lakini kwa sababu Magori alizungumza akaongea mambo mengi sana, au Damaro hata kama akifika miaka 100 hawezi kucheza, sio kweli. Kanuni na taratibu haziko hivyo. Kwa hiyo ni kama kuna kaumbwe fulani hivi. Mimi angekuja tu kutoa maelezo kwamba tuliahidi kwamba mtapata kadi zenu za wanachama, lakini kutokana na changamoto 1 2 3 kadi hizo zitapatikana sehemu muda fulani, hapo ningeona kweli amekuja with intention. Lakini ni kama wamekuja na upepo huu huu wa Damaro ili kuweza kuwatoa wanachama, kuwaingiza katika kitu kingine na kuhama katika ajenda mama. Angalia sasa hivi hakuna mtu anayezungumzia kuhusu na kadi, hakuna mtu anayezungumzia kuhusiana na Simba ambavyo inafanya vibaya, wachezaji hawa wanapita hivi, wachezaji hawa wanakwenda hivi, huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi. Hakuna mtu anayezungumza. Watu wote wanazungumza kuhusiana na Damaro, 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 Damaro. Kitu ambacho kwangu mimi naona hakina mashiko. Kwa sababu kwanza Damaro alianza kucheza huko Singida na akawa considered kama Mtanzania. Sasa yeye kuja na hawakusema chochote tokea kipindi hicho, ila kwa sababu amekuja Yanga, anacheza Yanga, ndo zinazalishwa story nyingi. Na mimi niseme kitu kimoja, aliyempa Damaro uraia sio TFF, ni serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kupitia uhamiaji, sio? Wote kwa ujumla walikaa wakakubaliana kwamba huyu amekizi vigezo, tunampa uraia. Na mtu akipewa uraia hakuna namna ambavyo utamnyang'anya uraia, yani kwa matakwa yako. Na wao wakisema kwamba walishawahi kuwaombea wachezaji fulani uraia, haiko sawa. Mtu haombewi uraia, anapaswa kuomba mwenyewe kwa utashi wake.
Kwa hiyo kwenye hili Simba wanajichanganya
Mimi natamani kuona wakiendelea mbele zaidi kama wanavyodai wao,
na wana mpango wa kwenda mbele.
Yaani mimi natamani kuona wakiendelea mbele, na hii kuto kufocus kwa mambo ya msingi na wanafocus na mambo mengine, ndo hizi zinakuja, wanaanza kumlaumu Arajiga, wazee wanatoka wanasema hichi, anakuja huyu anatoka anasema hichi, kila mtu anatoka anasema cha kwake, kitu ambacho kwangu mimi sioni kama kina mashiko. Mimi natamani kuona Simba ikitafuta solution kwa Suleiman Mwalimu, Simba ikitafuta solution kwa nini Elie Mpanzu hachezi, kwa nini Luemba hachezi, kwa nini watu wote wanakuja, kila mtu anataka kujenga uwanja, huyu anasema hivi, ni kama wanatunishana misuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo natamani kuyaona wakiyafanyia kazi kwa haraka ili kuimarisha timu yao, lakini sio kuhangaika na Damaro. Kwa sababu issue ya Damaro, kama basi kuna kosa, wa kwanza aliyekosea ni TFF. Kwa sababu Yanga amkubali mchezaji ambaye hajapitishwa na TFF. Alimuona akicheza Singida kama Mtanzania, akaenda akamchukua kama Mtanzania, akamuingiza katika mfumo, TFF aka-approve na maisha yakaendelea. Lakini akisema forgery, akazungumza vitu vingi sana. Unajua inatakiwa kufika sehemu watu wajitahidi kulinda vinywa vyao na kuzungumza, kwa sababu kuna siku watu watakuja kukamatwa waende kutoa ushahidi kwa ambayo wanayasema. Yaani kuna namna ambavyo wanazungumza alafu wanaitoa maana serikali, wanaitoa maana taasisi kubwa kama serikali kwa kuzalisha sintofahamu ambazo sio sahihi.
Na hichi kinaweza kikapelekea mambo mengine pia yakatokea ambayo sio sawa pia. Kwa hiyo sitamani kuona hivyo, sitamani kusikia hivyo, lakini viongozi wanatakiwa kujifunza, na ndio maana alitoka Ahmed Ally akazungumza kwa namna aliyozungumza, lakini akaja Magori mzee wangu naye akazungumza kwa namna alivyozungumza. Unaweza kuona namna gani ambavyo haya matamko yanatoka, kila mtu anatoa tamko. Taasisi ina msemaji, basi atoke mtu aandae ripoti, taarifa, ampe msemaji wa taasisi akawasilishe. Sasa angalia namna ambavyo Magori brand yake na heshima yake ilivyokuwa kubwa, amejiingiza katika huo mkenge. Inaweza ikawa yuko sahihi, lakini namna njia ambayo anaipitia inamgafirisha, inatoa kitu kikubwa, kwa sababu Simba ina mambo mengi makubwa ya kufuatilia kuliko hata ISHU ya Damaro, kwa sababu mpaka leo wanachama hawajasajiliwa wapya. Watu wanatamani kujua kwa nini hawajasajiliwa, watu wanatamani kuona kwa nini hawasajiliwi, lakini ukianza kuingiza
Lakini hayo yote kashazungumza hilo la wanachama, amezungumza kwamba wataanza mchakato hivi karibuni.
iko hivi, hilo ndio jambo la msingi ambalo angetakiwa kuliwekea nguvu na kuona namna gani ambavyo Simba inapata matokeo hata katika nyakati ngumu. Yanga brother imeshuka kiwango kilinganisha na Yanga msimu uliopita, sio? Lakini Yanga inapata matokeo, Yanga inapambana kabisa, inaenda. Lakini leo hii kweli katika mechi tough kama ile ya Azam, Simba kukosa matokeo, huwezi kumlaumu Arajiga, huwezi kumlaumu.
Arajiga. Jana wazee wametoka amezungumza, wanamlaumu.
Ndio yale yale nayokuambia ni makelele tu. Hizo nguvu unazozitumia wangewekeza katika kuangalia timu yao ina move vipi, inasogea vipi kuweza kufikia hapo.
Kwa hakupaswa kumlaumu.
Hawakupaswa. Unamlaumu kwa ajili ya nini? Kwani mara ngapi Simba amenufaika na makosa ya kibinadamu ya refari? Mechi na Singida misimu mitatu nyuma, mechi na Azam Simba kashinda magoli matatu, Azam kanyimwa penalti ngapi? Yanga yule pale. Simba na Yanga katika nchi hazipasi kulalamika kuhusiana na makosa ya kibinadamu ya marefa hata kidogo. Yaani hazipaswi kuzungumza, sababu wanufaika wa kwanza ni wao.
Wanaamini kwamba Arajiga mara nyingi mechi ambazo anahusisha dhidi ya Simba, Simba wanakuwa hawapati kile ambacho kinastahiki.
Nasemaje? Nakwambiaje? Hayo ni mawazo tu. Wangefunga goli la Ligi angekataa. Wangefunga goli Sulemani Mwalimu angefunga ile goli ambalo alikosa, Arajiga angekataa. Libasse Gueye angefunga goli, Arajiga angekataa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ningemheshimu sana mzee wa Simba, angetoka angesema, wazee wangetoka angesema ile timu yetu kipindi cha pili ilikuwa inahitaji mabadiliko mawili tu.
Magoli. Ah, okay, wazee, okay.
Alikuwa anataka kutoka Clatous Chama na Suleiman Mwalimu. Chama Mwalimu kweli akamtoa, sababu Mwalimu ni mtu wa mpira. Kamtoa Suleiman, kamtoa Clatous Chota Chama, kamuingiza Neo Maema. Angalia dimba la kati Maema alivyokuja kulimiliki na kuitoa timu kutoka mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu kupeleka juu kwenye mashambulizi. Na mashambulizi yaliongezeka, ambapo Idi Mao pamoja na Akaminko wakawa sasa wanalazimishwa kukabia kwao, sio kuja kukabia juu kama walivyokuwa wanacheza simu mwanzoni, si ndivyo? Lakini angalia, tunatakiwa mtoe Suleiman Mwalimu, unamuingiza nani? Mwangosi. Ili akakupe nini katika dabi kama ile, Kariakoo, katika Mzizima dabi kama ile. Lakini kama Luemba angekuwa yuko sawa, hakuna hizo sintofahamu ambazo zipo, ina maana Luemba angeweza kucheza kama force number 9 na angempa Mwalimu matokeo, kwa sababu Mwalimu bado haitoshi Simba, yani sio striker katili.
Lakini Loemba kazungumza Magoli kwamba Loemba amezungumza kwamba ni amekuwa majeraha kwa
Nisikilize
Na amezungumza kwamba usajili wa Loemba ni usajili ambao umefanywa na uongozi.
nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Ye yule mzabuni ametoa fedha tu.
Uongozi upi? Sisi tunamuona Jayrutty anawanunulia wachezaji wake magari.
Kwa mujibu wa taarifa kwamba yeye ametoa fedha tu.
Tunamuona Jayrutty anawaita wachezaji wake, anakaa nao ofisini, anazungumza nao.
Kwa mujibu wa taarifa Magoli kwamba yeye ametoa
Nisikilize bwana, nisikilize ndugu mwandishi. Unajua haya mambo tusiwekeane kwamba sisi wote hatuoni, sawa? Wakati Elie Mpanzu anasaini, ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya tajiri mzabuni, unamwona yuko ofisini na wachezaji wake. Kasome caption unaandika, mzabuni kanunua magari kawanunulia wachezaji wake. Nilizungumza mimi haya, na kuna siku nilisema hii kila mtu kuiunda timu kwa mafungu mafungu, kuna siku watu wataanza kuzalishwa maneno ambayo hayana tija, ndo kama haya. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachojengeka ni taswira ambayo inakwenda kuleta na kuharibu mpira. Simba hawana timu bora, wana wachezaji wazuri mmoja mmoja, bado haijawa compact. Na wakitulia wakapata kumsaidia mwalimu Beka kumpa silaha zote anazozitaka, Simba inakuja kwa timu bora sana huko tunapokwenda.
Kwa FIFA wanaenda.
Na kasi wanaenda.
Waende popote, natamani kuona wanapoenda.
Hauoni wakitoboa.
Yaani natamani kuona watakapoenda popote pale. Kama serikali na dhamana iliyompa uhamiaji wameidhinisha na wakampa uraia Damaro, Simba ni nani wamzuie Damaro kuwa Mtanzania? Wao kinachowakera na kinachowauma kwamba sisi tulituma majina yetu, wewe unamuombeaje mtu uraia? Yeye mwenyewe individual ndo atakiwa aende akaombe, bana, mimi kutokana na 1 2 3 natamani kuwa Mtanzania, nimeprefer kuwa Mtanzania na natamani iwe hivyo, utaratibu ukoje? Ni mtu mwenye individual, sio taasisi toke ikamuombee Saidi, bwana Saidi njoo uwe Mnyarwanda, sio kweli. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo mimi natamani waende ili tuone nini kitatokea. Natamani sana kitatokea.
Uone nini Na hawa wazee ambao wanamlaumu Arajiga?
Kwanza wanayoongea yote hayana maana na hayana mashiko. Kwamba na ningekuwa nina mamlaka katika nchi hii, wale wazee wote ningewachukulia sheria, kwa sababu kwanza wanatishia maisha ya mtu, wanatishia uhai wa mtu ambao ni kosa kisheria. Mimi nikikufanya wewe ukikosa amani, nikikufanya wewe ukakosa kuwa comfortable, ukahisi uhai wako huko mashakani, una haki kwenda kunishtaki mimi. Arajiga akitoka hapa akaenda kuwashtaki wale wazee wote wanasokwa ndani kwa sababu wamemtishia uhai, wamesema tutamloga. Okay, kwa bahati mbaya ikatokea akaumwa yule, akapata changamoto yoyote, unafikiri mtu wa kwanza kushutumiwa ni nani? Hawa ambao walitoa matamko. Kwa hiyo inabidi ikifike kipindi hata hawa viongozi wanaoruhusu hawa wazee wakae nyuma ya logo, nembo za taasisi, wayatoe haya matamko, inabidi wajitathmini mara mbili mbili. Wanaweza kuona kwamba mambo yao yanaenda, lakini ukimpata kiongozi katili unajikuta wazee wameingia katika changamoto kubwa tu na mambo hayawezi kwenda sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.